Inaweza kuwa kwamba umechekelewa, lakini nimesema kwamba maneno ya kinywa inaweza kusababisha wewe usipate kitu. Yaani unakuta kwamba unadumu kuwa na hasira kwa sababu ya kuchekelewa. Inaweza kuwa kwamba ndugu ni mmoja. Yaani unakuta kwamba yaani unakuta kwamba una hasira, hakuna siku ambayo ya kushukuru. Maana umesikia, unakuta kwamba kwanza mtu ambao amekosa mtoto ndio anakuwa anataka kusikia, wanataka kusema. Kwa hiyo hiyo hitaji ambao uko naye, mbadala kutaka kutusikia kuta watu, basi taka kujua Mungu naye anasema nini. Biblia inasema kwamba weka hiyo Samueli wa kwanza wa 2:2-6 imesema kwamba Mungu ndio huwa anaua na yeye ndio anapata uhai. Samueli wa kwanza 2:6 ndio tumalizie hapo, tuinuke. Bwana huua naye hufanya uhai. Aha. Ushusha hata kuzimu, tena ulete juu. Kwa hiyo unakuta kwamba hapo hakuna mahali ambao shetani ameonekana. Kwa hiyo unakuta kwamba unaweza kusikia watu wakiongea na wewe ukubaliana na wao ya kwamba wewe ni kitu bure, na wewe ukuta kwamba na mimi nikuta ni bure. Mstari wa 7 inasema kwamba Bwana hufurahisha mtu. Hapo ndio ninataka sana. Bwana hufurahisha mtu naye utalijilisha. Hebu weka soma. Ushusha chini tena uinua. Aha.
Bwana hufurahisha mtu, naye hutajirisha.
Aha. Aha.
Hushusha chini, tena huinua juu.
Basi. Kwa hiyo unakuta kwamba hapa hakuna mahali ambao tunaongea kwamba mambo ya shetani. Wacha kuongea mambo ya unakuta kwamba hey, ni shetani. Naye Mungu atafanya kazi gani? Unapatia shetani yani inaitwa credit. Kwa hiyo unakuta kuna vitu ambao unaweza kuongea ukuta kwamba ni kama unaangusa Mungu. Maana ulimi, mambo ya ulimi, naongea mambo ya ulimi vile ambao wameongea. Kwa hiyo kuna watu ambao unaweza kuongea ukuta kwamba ni kama ulikuwa unangojewa. Yaani Mungu alikuwa anateka sikio vile ambao umeongea. Hapo hakuna mahali ambao tunaona shetani ambao anasema kwamba Bwana huwa anashusha tena ulete uhai. Unaona aje? Kwa hivyo basi tunapoenda kuamka, ujue kwamba kama upo chini, waambie Mungu, Mungu, nilikuwa naona kama ni shetani, nilikuwa nasikia watu wakiongea, kumbe ulikuwa na basi. Kuna watu Biblia inasema kwamba ana wakati Mungu alimkumbuka. Hakuna mahali ambao tunaonyeshwa mambo ya Hana baadaye, lakini tunaonyeshwa mtoto wa nani? Wa Hana akiwa nabii, na mambo ya nani? Mambo ya Penina ikakanyangiwa chini. Kwa hiyo tunasema kwamba mambo ya Penina itakanyangiwa chini. Hao wale ambao walikuwa wanacheka, wale unakuta.
Kwamba inakuwa kwamba paralyzed. Kwa nini? Maana hawakujua kama ni Mungu anafanya. Walikuwa naona kwamba uko cheka. Kwa hiyo unakuta sasa kuna watu ambao ni kazi ya Mungu, na ndio Sunday nilikuwa na niliuliza, nilisema hivi, Bwana aliniambia kwamba niulize wewe uko pande gani? Wewe uko pande gani? Ukiangalia hiyo mambo ambayo imetendeka wiki hii inadhihirisha kwamba Mungu amekasirika. Angalia vitu ambayo imetendeka wiki hii inamaanisha kwamba ukiona Mungu akiuliza uko pande gani, maana haelewi kama wewe uko pande gani, inamaanisha kwamba Mungu ni kama amekasirika. Kwa hiyo unakuta kwamba lazima tukae kama vile ambao Mungu anataka. Ujue kwamba, na ndio hapo anasema wewe ujue kwamba kurudisha wakati ambao Mungu mtu anaweza kukuuliza swali, kumbe ametuma kutoka kuzimu, lakini ujue upate neema ya kurudisha, upate neema ya kurudisha kila ambao utaulizwa. Halo? Maana unaweza kuulizwa swali, kumbe ni Mungu amefanya uulize swali na wewe uliuliza kama mtu ambao ana akili, ameharibiwa akili. Kuna kitu ambayo inaitwa akili mbaya. Ni Mungu huwa anafanya mtu mmoja kuwa na akili mbaya. Wakati gani? Biblia inasema kwamba yeye ndio anapatiana akili nzuri. Kwa hivyo yeye anaondoa akili nzuri, anaweka akili mbaya. Kwa hivyo lazima hata ukiulizwa swali gani, nyamazia kwanza, wacha kurudisha mara moja. Maana Biblia inasema kwamba ukiangalia katika kitabu cha Methali 18 mstari wa 20 ikiteremka inaongea mambo ya ulimi, na inasema kwamba mtu anajaza tumbo lake. Kwa hiyo kuna tumbo ya nini? Ya hekima. Kuna tumbo ya hekima. Kwa hiyo ukikosa kuwa na hiyo tumbo la hekima ndani yako, nakwambia kwamba utaongea mambo na watu wote watakuzingira, utadhani ya kwamba wanakuzingira kwa sababu ya vile ambao umeongea vivyo, kumbe wamekuja kuangalia upuzi wako ama ujinga wako. Kuna mtu ambao anaelewa vile nasema. Hautawahi kuona ya kwamba mtu anazingira na watu, ukienda kuangalia unakuta kwamba vitu ile ambao unaongea hata haiwezi unaondoka. Lakini kuna watu ambao wako hapo wanacheka huyu ujinga wake. Kwa hivyo na ni Mungu huwa anafanya, anasema kwamba yeye ndio anaweka nini akili njema ndani ya mtu, na anaweka. Hebu weka hiyo Methali 18 mstari wa 20, alafu tuamke. Ujue ya kwamba unaweza kuona kwamba mtu ameshuka, uanze kucheka, kumbe ameshuka kwa ajili wako umuone, na wewe uanze kuongea. Sikia vile nasema, ati Mungu mwenyewe anakushusha mpaka kuzimu, alafu mwingine aanza kucheka, kumbe alikuwa anashushwa kwa ajili wewe uko na afya, uone vile ambao asikie. Na ndio hiyo nilitendeka wakati wa nani? Wa Ayubu. Kuna watu ambao waliongea mbaya kwa Ayubu, wengine wakamwambia kwamba si utukane Mungu.
Anasema nini? Akasema kwamba siwezi kutengana na Mungu. Oh, umeona? Hebu soma.
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake.
Si tumbo hii ya chakula, hapana, tumbo ya nini? Moyo wa hekima.
Atashiba mazao ya midomo yake.
Utashiba mazao yake. Kwa hiyo kila ambayo utakayesema hapo chini, hebu hapo chini. Au kumalizia ndugu yangu bwana.
Atashiba mazao ya midomo yake.
Atashiba mazao. Kwa hiyo unakuta kwa ulimi utatoa mdomo bila ambao utasema. Aha, hapo chini inasema ulimi uko na nini? Sio sema bwana.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Kwa hivyo unakuta wakati ambao utaongea nini? Utaongea pita Mungu anataka, utakula matunda ya mazao yako. Lakini kama ukiongea upuzi, ujua kwamba Mungu anakusikiliza. Mungu anakusikiliza, maana ataweza kukushusha wewe, mimi anaweza kunishusha. Angalia wale wengine wataongea nini ili aanze ku Wakati hata atakushusha na atakuinua, wengine waangalie. Hiyo ni kazi ya Mungu. Okay, wewe uko wapi? Umesikia, umeona, umeshushwa, umeinuliwa, basi na auni yangu Mungu hakikuinua, anakuinua kwa ajili ya wale ambao wengine. Hakuna kitu ingine. Wasikie, asikie wataongea nini. Unaweza kushuka mpaka kusema. Hiyo ni kumaanisha kwamba unaweza kupatwa una ugonjwa mpaka uende hospitali. Wale wengine wanasema hali imetenda dhambi. Wewe hautendangi dhambi. Ndio uko nini? Uko na afya. Hakuna mtu ambao hana mwili wa kugojeka. Hello? Yes. Hivyo ndivyo ilitendeka wakati wa Ayubu. Wale ambao waliongea juu ya Ayubu, Mungu alisema nini? Wote wakuje na sadaka kwa Ayubu waombe. Na kuna wengi ambao walikataa na wao wakuwa wakiwa masikini, lakini wale ambao walikuja na sadaka kwa Ayubu walibarikiwa, maana walijua kuna kitu ambao unaelewa hiyo. Inaitwa Mungu, anaitwa Mungu. Yaani anakushusha, yeye mwenyewe anakushusha, wale wengine waongee. Kuna wengi ambao wataongea. Ulimi, maneno ya ulimi. Kumbe Mungu anakusikiliza. Kwa hivyo ninakuonya wewe usiongee. Kunywa maji. Tusimame. Si kila mtu ameelewa neno ile ambayo imekuja. Yaani unakuta kuwa upate hekima. Maana unakuta kuwa kuongea kwako itakufanya wewe uonekane upumbavu wako. Kuongea kwako, hata afadhali kunyamaza, hakuna mtu ataelewa kama wewe ni mwelevu ama si mwelevu. Lakini wakati ambao utaongea, kila mtu unasema kwamba mpaka mtoto atajibu wamesema kumbe ni Mungu amesema, ameweka hiyo. Kumbe kila ambao umenena. Kwa hivyo unakuta kwamba unaweza kuwekwa hekima na Mungu. Kama Kuna watu ambao wamewekwa hekima na Mungu kama Danieli, Yusufu, Solomon. Yani akajua kuongea, yani kujibu. Kile ambacho kiko kwanza ni kujua kujibu. Kujua kujibu. Maana kuna mtu ambao Mungu hatamtuma akuja akuchongose. Na baada ya kukuchokosa, Mungu anataka kujua utasema nini. Wewe unasema nini wakati ambao umechokozwa? Daudi mmoja alisema kwamba ngoja usifanye kitu. Anaweza kwa kwamba ametuma na Mungu. Wacha kuona shetani. Mungu anashusha kumbali, amekushusha. Aone ya kwamba wewe utasema nini. Utalalamika. Wengi wamekaa katika hiyo hali ya kulalamika. Mungu atawaacha hapo tu, kwa sababu minyoka itawaingia. Utakuliwa na nyoka. Hata kwako kuna watu ambao saa hii mende imeanza kufanya kazi kwako. Unajua kwamba yani mende ukiingia kwa nyumba unakuta kwamba iko kwa nini? Kwa ukuta. Unajaribu kupika ndawa inakuta kwamba haisikii ndawa. Ninasikia Bwana akiniambia kwamba kuna kitu ambayo inaitwa panya imeingia kwako. Ukiona panya imeingia kwako, unawekea sumu, haisikii sumu. Inakula hiyo sumu. Unajua kwamba Mungu ameanza kudeal na wewe. Mungu anaanza kudeal na wewe. Maana umeanza kulalamika. Si mbona mbali sana. Mende panya hiyo ni ile Mungu anatumia. Mpaka inakula inaitwa sutuosa yako kama yangu. Maana ambao huwezi weka kilaka. Halo? Unajua kwamba umeongea, Mungu anakuambia umeongea. Si tu basi tutubu basi. Baba, katika jina Kristo, ndani moja lako nasema na asante. Neno hii ambayo imekuja siku ya leo, imekuja ili Bwana Mungu wangu ukaweze kututoa chini mahali ambao Mungu wangu umetuweka katika jina Kristo. Maneno unasema kwamba wewe Bwana Mungu wangu unaua, unapeleka mpaka kuzimu, lakini Bwana Mungu wangu unafanya mtu mmoja kuwa juu. Hivyo Bwana, katika jina Kristo, nimenena neno hii ya kwamba katika jina Kristo siku ya leo kuna watu ambao unaenda kuwatoa chini katika jina Kristo na kuweka juu katika jina Kristo. Kumbe katika jina Kristo tulinena mambo ambayo Mungu wangu haikukufurahisha katika jina Kristo. Kumbe Bwana Mungu wangu tulinena mambo ambayo ikakuwa kwamba katika jina Kristo ikaleta sumu kwetu, lakini Bwana Mungu wangu siku ya leo tunatoka mbele zako katika jina Kristo, tunasema kwamba siku ya leo katika jina Kristo unaenda kutuinua. Ninaachilia neema ya kuinuliwa kwa watu wako hawa ambao Mungu wangu umenipa siku ya leo katika jina Kristo, kupitia kwa ulimi ambao Mungu wangu tumenena Bwana Mungu, kumbe Bwana Mungu wangu umeleta shida kwetu, lakini siku ya leo tunatangaza kwamba unaenda kutupatia furaha kama vile Bwana Mungu wangu neno lasema kwamba unafurahisha. Ninaachilia neema ukafurahisha watu wako katika jina Kristo. Na Bwana kuamini. Amina. Tuendelee mbinguni.
Pelekwe mbinguni. Nilikuwa nataka kuweka hiyo neno nguvu, kwa maana nimesikia maana kuna vitu ambao tunaona mtu mmoja akienda chini, kila mtu anasema kwamba amefanya dhambi. Si dhambi. Kuna mwingine ambao jana, ilikuwa jana nikisikia akakuja akakutwa kwa Kemet, akaulizwa, kwani umekubali kugojeka? Kwani kugojeka iko na nini? Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyu ana kama anachekelea huyu, hadi anamuuliza umekubali kugojeka? Ni sawa. Maana huwa inaitwa about time, inageuka kama vile ambao Ana alidumu kwa nyumba ya Mungu, lakini akaitwa tasa. Mungu wakati ambao alimkumbuka alisema kwamba pembe langu imetukuka. Kwa hivyo Bwana atukuke, atukuzwe katika pembe lako. Si Bwana bariki sana. Na tupelekwe mbinguni. Tupelekwe mbinguni. Na wewe uangalie. Inaweza kuwa kwamba wewe hata uweze kuangalia wengine, uangalie wewe ya kwamba inaweza kuwa kwamba kuna mahali ambao uliongea ikakufanya wewe uende chini, ikakuwa kwamba wewe uliinuliwa kwa ajili ya mwingine, ama ukaona mwingine ambao umeinuliwa na wewe unakuta kwamba ukaongea mambo. Kwa hiyo unakuta kwamba basi Mungu akakuwa na kusikiliza. Maana Biblia inasema kwamba mtoto atazaliwa. Sikia neno nasema kwamba mtoto atazaliwa, itakuwa mwanguko kwa wengi na mwinuko kwa wengi. Kwa wakati ambao